Sifa ya mchezaji mzuri wa kisasa. Maana tumeona kuna wachezaji wengi wana talents lakini hawafiki popote. Mchezaji mzuri wa kisasa ndani na nje ya uwanja.
Kwanza kabisa nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana kwa binadamu yoyote, lakini mimi nazungumzia kwenye sekta yangu ya mpira nidhamu. Watu wengi wanashindwa kuelewa nidhamu inachambuliwa vipi. Nidhamu kuna ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndani ya uwanja kuna vitu vingi, inawezekana mwalimu akawa, ukiacha upande wa mwalimu, kuna zile sheria mkiwa kambini kuna kuwahi kwenda kula, kuna kuwahi sijui kuingia kwenye basi, kuna kuwahi, yani hivyo kuna vitu vingi ambavyo vipo. Wewe kama mchezaji kama huwezi kuvifollow vile, na maana huwezi kuwa professional na huwezi kufikia malengo. Na maana pia hapo utamkera kocha, utawakera viongozi, unaonekana huna nidhamu. Kwa hiyo hata kama una talent, kile kinakushusha pia. Kwa hiyo kwa upande wa sisi ambao tuko ukiwa kambini au upande wa uwanjani kuna vitu kama hivyo, lakini nikizungumzia pia uwanjani kuna ndani ya uwanja pia. Mwalimu anaweza kama amekupa majukumu ya nafasi yako, ukashindwa kutumia vile ambavyo mwalimu amekutuma, unacheza wewe vile ambavyo unavyojua. Especially kwa wachezaji wa Afrika, kuelewa wetu kidogo unakuwa ni mtihani, tofauti na wenzetu wazungu
Wa kibongo hasa. Afrika kubwa.
wa kizungu kidogo wanaingia darasani. Unajua wale wenzetu wanapata time ya kuingia darasani, wanasoma nini wafanye kabla ya kuingia uwanjani. Sisi hiyo time tunakuwa tunakosa, hiyo elimu hatuna. Kwa hiyo tunatumia ile talent ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini nidhamu ndo kinabeba kila kitu. Bila nidhamu hata mimi pia nisingeweza kufika hapa nilipo na nisingeweza kuchaguliwa kuwa miongoni mwa mchezaji ambaye anahitajika kuwa ambassador au kuwepo katika hii issue ambayo tuko nayo sasa hivi.
Hilo jopo. Yeah.